Lakini wakati ule, wakati nafanya shughuli hiyo, katika mikutano mlinieleza kuhusu uhitaji wa watumishi hususan kwenye sekta ya afya na elimu, na ninafurahi kuwa tumeweza kuajiri walimu 412 ambao wameletwa ndani ya wilaya hii, lakini na watumishi wa afya 161. Tunapoendelea mbele, kama mlivyosikia, najua bado mahitaji ya watumishi yapo, lakini kama mlivyosikia, niliahidi ndani ya siku 100 takaponipa ridhaa kuendelea kuendesha nchi hii, ndani ya siku 100 tutaajiri kwenye sekta ya afya watumishi 5,000, bila shaka watafika hapa, lakini kwenye sekta ya elimu watumishi 7,000 ambao bila shaka wengine watafika hapa. Kwa ujumla niseme kwenye sekta ya afya ndani ya wilaya hii zaidi ya shilingi bilioni 8 na milioni 200 zimetumika kuimarisha sekta ya afya katika ndani ya wilaya hii, na zimetumika kuboresha hospitali ya wilaya, lakini pia kujenga vituo vya afya vipya 5 na sasa vipo jumla 6, lakini pia zahanati mpya 17 na sasa zipo zahanati 57, na kuleta magari matatu ya wagonjwa ambayo nimeambiwa yanafanya kazi nzuri kuhudumia wananchi. Uyui oye! Ninafahamu pia kwamba wilaya yetu ni kubwa na mahitaji ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati bado yapo. Tajielekeza kwenye kusaidia pale penye nguvu za wananchi ambao wameanza, serikali itakuja kumalizia, na hasa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Goweko na Usagari na maeneo mengine ambao wananchi wameanza. Kwa upande wa sekta ya elimu, ndugu wananchi, tumeongeza shule za sekondari 7 kutoka 27 na sasa ziko 34, na idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 12,000 hadi 17,500. Vile vile tumeongeza shule za msingi 28 kutoka 154 hadi sasa 182. Lakini pamoja na yote hayo, tumeendelea na sera yetu ya elimu bila malipo toka darasa la kwanza hadi kidato cha 6. Lakini mbunge Shafini amesema hapa tumejenga madarasa ya chekechea. Hii ni programu maalumu ya mwendelezo wa watoto mapema, wanaita Early Child Development. Tunaweka madarasa haya kwa sababu mama zao na baba zao watoto hawa hawakuanza mapema. Walianza kwanza kwenye ng'ombe, wakaenda kwenye shamba, wakaenda kwenye nini huko. Sasa tumeanzisha program mpya ya kumwezesha mtoto aanze mapema, na ndio maana mashule mapya tunayoyajenga, tunajenga madarasa hayo ili watakaobahatika waingie na waanze kukuza akili zao mapema. Kwa hiyo tutaendelea pia na ratiba hiyo.